Mtoto wa Kichawi ni simulizi mpya yenye kusisimua na kutisha zaidi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa chaneli hii ya TAMUUSTORY na huja subscribe, basi fanya kubonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaianze simulizi hii ya kutisha. Usiku ulikuwa umeshuka kwa ukimya mzito katika kijiji cha Mwikungu, kijiji kilichozungukwa na milima na misitu minene yenye mizinga na mikuyu. Hapo ndipo palikuwa pakihifadhi siri ambayo wakazi wa kijiji walijaribu kuficha kwa vizazi vingi, siri ya mtoto wa kichawi. Miaka mingi iliyopita kulikuwa na mwanamke aliyejulikana kama Mama Nunu. Alikuwa mrembo, mwenye macho makubwa yaliyong'aa kama taa za usiku, lakini mioyo ya wanakijiji ilimchukulia kama mkosi. Ilisemekana kwamba alijifungia kwenye nyumba yake yenye paa la makuti yaliyokuwa yamefichwa kwa mimea ya pori. Hakuwa akihudhuria mikutano ya kijiji wala ibada. Walisema alikuwa ni mchawi. Siku moja taarifa zilienea kuwa Mama Nunu alikuwa mjamzito, ingawa hakuna mtu aliyewahi kumuona na mwanaume yeyote. Wazee walinong'ona, huyo si mtoto wa kawaida, atazaliwa akiwa na pepo. Wakati wa kujifungua, radi ilitanda angani na upepo mzito ulivuma kwa kishindo kikubwa kwa kuzizunguka nyumba za kijiji kizima. Wazee walikuja kusikiliza, na waliposikia kilio cha mtoto walihisi baridi kali ilipenya kwenye mifupa yao. Mtoto huyo alizaliwa na macho mekundu kama makaa ya moto, na alipoangua kilio, mbwa wote wa kijiji walibweka kwa huzuni, kana kwamba walihisi kifo kimeingia. Mama Nunu alimleta mtoto huyo peke yake. Hakuwahi kumtoa nje mchana, bali alimtoa usiku peke yake. Wanakijiji walisema walimuona akitembea naye usiku wa manane, huku akiwa amemshika mkono. Mtoto alicheka huku kivuli chake kikionekana kuwa kirefu kuliko kawaida. Wengine walidai waliona miguu ya mtoto ikitembea bila kugusa ardhi. Miaka ilipita, mtoto huyo aliyeitwa Asra alianza kukua, lakini hakuwa kama watoto wengine. Hakucheza mchana wala hakwenda shuleni, na sauti yake ilipokuwa ikisikika ilikuwa nzito kama ya mtu mzima. Alikuwa na tabia ya kuwatazama watu usoni kwa muda mrefu mpaka walipohisi kama nafsi zao zilikuwa zinavuliwa kisiri. Siku moja watoto wa kijiji walimfuata kwa siri. Walichohitaji kujua ni kwa nini hawakuwahi kumuona akicheza. Walimuona akielekea kwenye mto usiku huku akiwa peke yake. Wakajificha nyuma ya vichaka. Walishuhudia jambo lisilokuwa la kawaida. Mtoto Asra alisimama kando ya maji na kuanza kuongea na kivuli chake, lakini kivuli chake hakikuchelewa kumjibu. Kilicheka kwa sauti ya kutisha, alafu ghafla kutoka kwenye maji mikono mieusi ikajitokeza ikimshika Asra na kumvuta. Lakini badala ya kupiga kelele za kuomba msaada, mtoto huyo alicheka kwa furaha. Watoto waliokuwepo walikimbia kwa hofu, wakihisi macho mekundu ya Asra yakipenyeza giza la usiku huku yakiwatazama. Kuanzia hapo vituko vilianza kuongezeka kijijini. Watu walipotea wakiwa njiani kurudi usiku. Waliookoka wachache walidai waliona sura ya mtoto mdogo ikiwaita kwa sauti nyororo, lakini walipomfuata walipotea njia na kujikuta kwenye kaburi la zamani. Mara kadhaa mifugo ya kijiji ilipatikana ikiwa imekufa kwa njia ya ajabu, damu zao zikikauka bila alama ya kuchinjwa. Na kila mara walipokuwa wakijaribu kufuatilia, waliona miguu midogo ya mtoto ikiishia msituni, miguu ya Asra. Wazee wa kijiji walikusanyika na waliamua kusema kuwa mtoto huyo hakuwa wa kawaida kabisa, ni mtoto wa kichawi, anatakiwa kuondolewa kabisa kabla kijiji hakijamezwa na giza lake. Lakini walipofika nyumbani kwa Mama Nunu usiku ule, walikuta mlango ukiwa umefungwa kwa minyororo ya ajabu. Waliposogea karibu, hewa ya baridi kali iliwapiga ndani. Walimsikia Asra akiimba wimbo wa ajabu, wimbo uliokuwa unaleta kizunguzungu kichwani mwao. Wazee walijaribu kuvunja mlango, lakini mlango uligeuka kuwa chuma cha moto kilichowateketeza mikono yao. Walilazimika kukimbia. Tangu siku hiyo hakuna mtu aliyethubutu tena kuikaribia nyumba ya Mama Nunu usiku. Lakini tatizo halikuisha. Kadri Asra alivyozidi kukua, nguvu zake zilionekana kuongezeka. Alikuwa akionekana sehemu mbili kwa wakati mmoja. Wengine walimuona akicheza kando kando ya mto, huku wengine wakimuona akitembea kijijini akibeba fungu la kuni. Na kila mara alipowatazama watu kwa macho yake mekundu, waliugua ghafla au walipata misiba isiyoelezeka. Mwanzo wa laana kubwa ulianza pale ambapo mtoto mmoja wa kijijini aitwaye Manka alipotea, na mama yake alisema Manka aliitwa na Asra usiku, akamwambia aje aonyeshe sehemu ya siri iliyojaa hazina. Tangu siku hiyo Manka hakuonekana tena. Kijiji kizima kilitetemeka kwa hofu. Wengine walitaka kumchoma mtoto Asra moja kwa moja, lakini walikumbuka nguvu za giza zilimlinda. Wengine walipendekeza kukimbia kijiji, lakini wazee walijua Mtoto huyo hakutaka kijiji pekee, alitaka zaidi, kwa sababu kila siku waliposikia upepo ukivuma, waliweza kusikia sauti ya Asira ikiimba, mmoja nimemchukua, wengine wanakuja, usiku ni wangu, mchana mtanikimbia. Na huu ni mwisho wa simulizi hii ya Mtoto wa Kichawi sehemu ya kwanza. Nikukumbushe usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Dadi, na hii ni TAMUUSTORY.